Habari za wakati huu, na imani wote mnaendelea vizuri, na ningependa kuwakaribisha tena katika somo letu jipya la wiki hii, wiki ambayo tunaenda kufunga mwezi wa 9 na kuweza kuingia mwezi wa pili katika mentorship yetu. Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tumejifunza toka tulipoanza mentorship yetu tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, na vile vile nitategemea kwa wewe ambaye tumeweza kuwa pamoja katika mentorship hii kuweza kupata mrejesho kwamba kwa mwezi mmoja ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza mpaka hapo ulipofika, au ni mabadiliko gani ambayo umeweza kuyapokea katika mentorship hii toka tulipoanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ningependa kujua, na hata katika hii siku ambayo tutakuwa nazo kuweza kupigiana simu siku za mtu mmoja mmoja, swali kubwa sana sana nitakuwa nitakuuliza kwamba ni kitu gani ambacho uliweza kujifunza kwa huu mwezi ambao utakuwa umeshaweza kupita, kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Kwa hiyo nategemea kwamba swali ambalo nitakuuliza ni kwamba ni vitu gani sana sana ambavyo umeweza kuvibadilisha katika maisha yako kutokana na mentorship ambayo umeipata kwa mwezi mmoja na tunapoingia katika mwezi unaofuata wa pili. Katika swali muhimu uweze kuchagua topic ambayo itakuwa na utofauti kidogo, sana sana kuweza kusaidia wewe ambaye ni mpambanaji, pia wewe ambaye ni unaangalia kuweza kutafuta na kuweza kubadilisha maisha yako, hasa tunapoongelea katika swala la fedha. Na hii ni sehemu ambayo watu wengi sana tunaangalia kuweza kutafuta fedha na kuweza kufanya baadhi ya shughuli ambazo fedha inahitajika katika maisha yetu na kuweza kupata vile ambavyo tunavihitaji pia katika maisha yetu. Siku ya leo tuweze kujadili vitu vya kuepuka katika utafutaji wa fedha, kwamba yoyote yule ambaye ni mtu mtafutaji, ni vitu gani sana sana ambavyo anapaswa kuweza kuviepuka haswa katika utafutaji wake wa fedha. Na naimani topiki hii itakuwa ni moja kati ya topiki ambayo itasaidia au itakusaidia ambao unanisikiliza kuweza kujua ni vitu gani ambavyo huwa unafanya kimakosa katika utafutaji wako wa fedha, na mwisho wa siku unajishangaa kwamba unashindwa kuweza kupiga hatua au unashindwa kuweza kupata fedha ambazo unazihitaji kutokana na shughuli ambazo unazifanya. Na hii inaweza ikawa inawalenga wewe ambaye tayari una shughuli ambayo unaifanya na kuingizia fedha, au inawezekana ni upo katika mchakato wa kuweza kuzitafuta hizi fedha pia katika maisha yako. Hebu sasa tuende katika topic yetu husika, kwa sababu tuna muda mchache, tuweze kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuviepuka haswa katika utafutaji wa fedha. Naomba uweze kunisikiliza kwa makini, kwa sababu somo hili leo nimeliandaa katika PDF, nimeliandaa katika PowerPoint na halitakuwa na PDF, kwa hiyo litakuwa na hii hapa PowerPoint, lakini vile vile itakuwa na audio yake. PDF leo haitakuwepo kwa sababu nimeandaa katika PowerPoint, na ina imani mtu kiangalia na kuweza kunisikiza ambacho nitakuelekeza utaweza kunielewa kwa urahisi tofauti na PDF vile vile. Tuweze kuangalia kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kuepuka katika utafutaji wako wa fedha ni epuka kwenye kufanya kila kitu. Kama mtu haujui ni kitu gani ambacho utaweza kusimamia kwenye utafutaji wako wa fedha, basi hakikisha kwamba usiwe na tabia kuweza kufanya kila kitu ambacho kinakuja mbele yako. Na hasa sana sana ambacho nasisitiza hapa ni kwenye kuingia kuweza kuwekeza fedha yako nyingi kwenye kitu ambacho mwisho wa siku hauelewi kama ni kitu ambacho utasimama nacho moja kwa moja au ni kitu ambacho utakifanya kuweza kupita. Ukiangalia tu kama kina Warren Buffett na watu matajiri duniani, kitu ambacho wanasisitiza sana sana kwa asilimia kubwa ni kwamba huwa wanakuwa na msemo mmoja ambao anasema usiweke mayai yote kwenye ndoo moja. The same applies kwamba wewe kama ni uko katika harakati za usakaji wa fedha, usijiingize katika dimbwi la kufanya kila kitu kwa sababu unadhani kwamba utapata fedha za kutosha. Asilimia kubwa ya watu ambao wanajiingiza katika dimbwi la kufanya kila kitu ni watu ambao hawapati kitu katika vile vitu ambavyo wanafanya. Na hii ni kwa sababu unakuta kwamba wanakuwa na tabia kuweza kutapanya rasilimali fedha walizokuwa nazo, yani tunasema ni ule mtaji mdogo waliokuwa nao ambao unawasaidia kuweza kuongeza kiwango kingine cha fedha katika maisha yao. Na ndio maana kuna jambo ambalo ni muhimu sana sana kuweza kulizingatia hasa wakati wa utafutaji wa fedha. Ni lazima uweze kuwa na focus. Na kama haujui ni kitu gani ambacho utasimama nacho katika maisha yako kuweza kutafuta fedha, ni bora ukatumia rasilimali kidogo katika kuweza kuelewa na utaweza kusimama katika utafutaji wako wa fedha, na sio kutumia kila rasilimali uliokuwa nayo uingize katika utafutaji wako wa fedha. Kwa hiyo epuka kufanya kila kitu kama haujui ni kipi ambacho utasimama nacho haswa kwenye utafutaji wako wa fedha. Na kwenye kufanya kila kitu ina maana ni mfano, chukulia mfano katika maisha yetu ya kawaida kwamba kila biashara ambayo unaiona wewe unaifanya.
Kila kitu ambacho unaomba kitakupa fedha wewe unakifanya. Hiyo itakufanya ushindwe kuweza kupata fedha ambazo unazihitaji au kutengeneza kiwango cha fedha ambacho unakihitaji katika shughuli ambazo utakuwa unazifanya. Kitu cha pili, epuka kufanya kitu usichokijua au usichokuwa na maarifa nacho. Na ukiangalia kwa Tanzania, asilimia kubwa ya watu, changamoto kubwa ambayo inakumba ni unakuta watu wengi wanafanya biashara ambazo hawazijui, na unakuta kwamba wanajiingiza katika dimbwi la kuweza kufilisiwa au kudhulumiwa na watu, kwa sababu unakuta ni watu au mtu hana maarifa yote juu ya ile fursa ambayo anaifanya. Yeye unakuta kwamba kishawishi kikubwa alichokuwa nacho ni kwamba aliambiwa utatengeneza fedha kubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo inakuwa ni sababu kubwa inayomfanya mtu aweze kuingia kufanya ile biashara, na mwisho wa siku anajikuta kwamba anapoteza fedha kubwa, lakini vile vile anashindwa kuweza kutimiza maono aliyokuwa nayo kutokana na biashara aliyoambiwa kwamba ndani yake anaweza kubadilisha maisha yake. Kwa mimi kwa kuhisi kwamba kama ni uko katika mchakato wa kutafuta fedha, epuka kufanya kitu usichokijua. Kama kuna jambo la kuja mbele yako na unaomba litakuingizia kiwango fulani cha fedha, jitahidi kuweza kufanya research, chunguza kwanza kile kitu, tafuta maarifa kuweza kuelewa kile kitu hata kwa asilimia kadhaa, kusudi unapoingia uweze kujua kwamba unafanya nini na uweze kujua kama ninachokifanya kitu mwisho wa siku kitanipa kitu gani, kuliko kuingia kufanya kile kitu haukijui, lakini vile vile hauna maarifa utendaji kazi katika kile jambo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakijua kile kitu ambacho unakifanya, unafahamu kile kitu unachokifanya, unaelewa kwa asilimia fulani pia utendaji kazi wa kile kitu ambacho unakifanya kiweze kupatia fedha. Lakini sio unaingia kufanya kitu haukijui kwa sababu umeambiwa kwamba kitakupatia fedha. Hiyo haitakusaidia na mwisho wa siku haiwezi kukupeleka mbali, hasa katika utafutaji wako wa fedha. Kwa hiyo epuka kitu cha namna hiyo, hasa kama wewe ni mtafutaji wa fedha au unasaka fedha katika maisha yako. Kuna kitu kingine pia ambacho tunaweza kuepuka ni kufanya kitu usichokipenda. Ni kwa sababu gani nasisitiza sana kwamba kwenye utafutaji wa fedha pia usifanye kitu ambacho haukipendi? Kufanya kitu ambacho haukipendi hakiwezi kukufikisha mbali katika shughuli ambayo unaifanya, na wala haiwezi kukufanya wewe kutimiza malengo ya kuweza kutengeneza kiwango fulani cha fedha ambacho unahitaji katika maisha yako. Kwa sababu kufanya kitu ambacho hukipendi sasa na kuwa mtumwa katika kufanya kile kitu ambacho unakifanya. Na siku zote hata katika usakaji wa fedha, unapoanza kufanya kile kitu ambacho unategemea kuweza kukupa fedha kiwango fulani, hakiwi ni kitu ambacho kimenyoka. Huwa kinakuwa na sehemu fulani ambayo lazima uweze kupita kwanza, ndipo uweze kufika katika ile lengo lako la kutengeneza kiwango fulani cha fedha. Sasa kama ni mtu unafanya kitu ambacho hukipendi, ni rahisi sana kuweza kukata tamaa katika kile kitu ambacho unakifanya pindi unapopitia changamoto. Ni rahisi sana mtu kutokuwa mbunifu kwa kitu ambacho utakuwa unakifanya, kwa sababu utafutaji wa fedha pia unahitaji ubunifu na unahitaji pia kuweza kuwa na utofauti. Sasa kama kitu ambacho unakifanya haukipendi, mwisho wa siku lazima utakikosesha ubunifu, hautakijali, lakini vile vile hautaweza kuonesha utofauti wa namna yote ile, na itakuwa ni rahisi sana kuweza kukata tamaa. Kwa mwisho wa siku utajikuta kwamba utashindwa kuweza kufikia malengo yako ya kuweza kutengeneza kiwango fulani cha fedha. Tuchukulie mfano mzuri, unafanya biashara ambayo haipendi. Unapofanya biashara ambayo hauipendi, ubunifu ni kitu ambacho kitakosekana. Yaani hauwezi kuwa na ubunifu, hauwezi kuonyesha tofauti yoyote. Lakini vile vile unapopitia katika changamoto mbalimbali katika biashara, ni lazima utakata tamaa. Kwa sababu kitu ambacho unakifanya sio kitu ambacho unakipenda, lakini umekifanya kwa tamaa. Umefanya kile kitu kwa tamaa na sio kwa dhamiri iliyoko ndani kwamba nataka nifanye kitu hichi, lakini lengo kubwa ni kuweza kutengeneza kiwango fulani cha fedha ambacho nakihitaji kupitia kitu hiki. Kwa hiyo katika utafutaji wako wa fedha, epuka kufanya kitu ambacho haukipendi. Kufanya kitu ambacho haukipendi hawezi kukifikisha mbali wala hakiwezi kukufikisha mbali katika maisha yako. Sasa idadi kubwa ya watu tupo katika kundi hili la kufanya vitu ambavyo hatuvipendi. Kama ni mtu ni kwenye ajira, umeajiriwa katika kitu ambacho haukipendi, lakini kwa sababu unataka kuweza kutatua matatizo uliokuwa nayo. Kwa mwisho wa siku kitu ambacho kinakukuta ni kwamba unashindwa kuweza kutatua matatizo uliokuwa nayo kwa sababu kile ambacho unakipata katika kazi ambayo umeajiriwa sio kitu ambacho kinajitosheleza kuweza kutatua tatizo uliokuwa nalo. Tofauti na mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakipenda, anakuwa na ratiba yake maalum. Akiongeza juhudi vile vile anazalisha zaidi. Tofauti na unapokuwa labda mfano unapokuwa umeajiriwa na unafanya kitu ambacho haukipendi, kile ambacho unapewa sio kitu ambacho kitakutosheleza wewe. Ni kitu ambacho hakitakutosheleza. Kwa mwisho wa siku ni kitu ambacho vile vile hakitakusaidia kuweza kutatua matatizo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo epuka kufanya kitu ambacho haukipendi. Na endapo unafanya kitu ambacho hukipendi kwa sababu matatizo uliokuwa nayo, lazima ukubali kwamba utabaki katika mtego wa namna ile ile kufanya kitu kile kile. Kwa sababu utapata kitu ambacho hakitatatua matatizo yako. Na kitakachotokea ni nini? Kwamba kile ambacho ulikuwa unakipata ni kitakuwa kinapooza matatizo yako kiasi kwamba utabaki pale pale. Lakini unapofanya kitu ambacho unakipenda, unapoona kwamba matatizo yako ni makubwa, unapoongeza juhudi, utapata kitu ambacho kitakusaidia kuweza kusogeza kwa namna fulani kutatua matatizo uliokuwa nayo. Tofauti na kama ni kwenye kuajiriwa au kwenye kuajiriwa, matatizo yako yakiwa ni makubwa namna gani, kitu ambacho utakuwa unakipokea ni kile. Kwa hiyo epuka kwenye kitu ambacho haukipendi. Kama nilivyokuwa nakwambia kwamba unapofanya kitu ambacho hukipendi, matatizo yako hata kama yakiongezeka, kile ambacho utakipokea kuweza kutatua matatizo yako kitakuwa ni kile kile. Kwa hiyo mwisho wa siku kitu ambacho kitajitokeza ni kwamba matatizo yako yatabaki pale pale na hautapata utatuzi wa matatizo uliokuwa nayo. Tofauti na mtu ambaye atakuwa anafanya kitu ambacho anakipenda, kwamba akiongeza juhudi hata matokeo yataongezeka kiasi kwamba yale matokeo yatamsaidia kwa asilimia fulani kuweza kujisogeza kutatua matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwenye utafutaji wa fedha, epuka kufanya kitu ambacho haukipendi. Namba mbili, namba nne, epuka kufanya kitu cha misimu au kitu Waswahili wanasema kwamba kilichopo kwenye trend. Kitu cha misimu ni kitu ambacho huwa kinakuja na kupita. Sasa epuka kuingia kwenye dimbwi la kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya misimu, kwamba vinakuja na kupita. Vile vitu haviwezi kubadilisha maisha yako. Sasa watu wengi kitu ambacho huwa wanakosea ni kwamba huwa tunaingia kwenye kufanya biashara au tunawekeza fedha zetu kwenye zile biashara ambazo tunaambiwa kwamba ndio biashara ambazo ni za moto sasa hivi sokoni. Hatuna mawazo ya mbali kwamba baada ya ule msimu nitafanya kitu gani. Hawa hatuna mawazo kwamba kitu hiki kitanifikisha mimi wapi kutokana na malengo niliyokuwa nayo. Na hapa kumbuka kwamba simaanishi kwamba kufanya biashara za misimu sio ni kwamba ni vibaya. Lakini sio kwamba ufanye kitu cha misimu kwa kuitegemea moja kwa moja katika maisha kwamba kikupatie fedha. Tukumbuke kwamba hii kitakuwa ni kwamba chanzo cha kipato ambacho ni cha muda tu mfupi. Sasa kama utategemea chanzo cha kipato, na mtandao unasumbua kidogo, lakini tuvumiliane no. Kwa hiyo kama utafanya kitu ambacho ni cha misimu ukakitegemea ni kiwe kitu ambacho kitakutatulia matatizo yako ya kudumu, ndugu yangu, kupata fedha ambayo itakusaidia kujikimu, utapata fedha ambayo itakusaidia kwenye kujikimu. Lakini fedha kuweza kubadilisha maisha yako itakuwa ni ngumu. Ni bora ukachagua biashara ambayo utaifanya kwa mwendelezo, biashara ambayo itakupitisha katika mchakato ambao utakufaidisha kwa muda mrefu katika maisha yako, kuliko kufanya biashara ambayo itakuwa ni ya msimu mdogo na itakupatia tu fedha ambazo zitakufanya za kujikimu tu, lakini sio fedha ambazo zitakufanya uweze kufanya maendeleo makubwa katika maisha yako. Sasa hizi biashara za kwenye kutrend ni biashara ambazo zitakufanya ukapata fedha ambayo unahitaji, ni biashara ambazo zitakufanya upate fedha kuweza kujikimu. Tunachoongelea ni ile kwamba hata kama biashara utaistopisha, ile fedha ambayo utakuwa umetengeneza katika ile biashara, hiyo ni fedha ambayo itakusaidia uweze kujikimu kwa muda mrefu. Kwa sababu siku zote mimi huwa napenda kuambia watu kwamba ukitaka kujua ubora wa